Aliacha wadada warembo zaidi yako, akakuchagua wewe kwa sababu aliona una kitu, mnataka kutengeneza familia. Na nyinyi wachungaji, waambieni hawa watu ukweli. Ndoa nyingi leo zinavunjika, unakuta mtu anashinda kanisani masaa yote, akirudi nyumbani amechoka, utaki mume akuguse, utaki mume afanye hiki. Wewe umeolewa na mchungaji eh? Unajua mnakwaza. Au hujaolewa na mchungaji, umeolewa na huyo kijana ambaye amekuchagua katika maelfu ya watu. Kwa nini usimuheshimu? Mume wako ndio kichwa cha Biblia inasema ndio kichwa. Ina maana atakutawala, atakuongoza, atakuelimisha. Kwa sababu mwisho wa siku mume ndo anaenda kulaumiwa mbinguni. Mume ndo ataenda kujibu mahesabu ya wewe pia kwamba tulikupa jukumu la kuongoza hii familia, imekuwaje? Jamani, wazazi wa kiroho ni wazuri sana, tuwapende, tuwahudumie, lakini heshima kubwa. Leo hii mtu anapiga magoti kwa baba wa kiroho kumsalimia, mume wake nyumbani anasimama kama mlingoti. Leo hii mtu baba wa kiroho akisema, mwanangu, naomba niletee maji mtu mwanangu, naona ninakaukiwa ninapohubiri, unakimbia mpaka unakata miguu. Mume wako nyumbani akisema niletee maji, kachukua kabatini, kachukua kwenye friji, dumu hilo hapo. Kwani where are we going guys? Hebu tuamke, tuwape respect hawa. Ndio maana leo tunapoteza wanaume kwa sababu wanaona wanadharaulika kwenye familia zao, kwa sababu wanaona hawana respect huko ndani. Leo ndio maana majanga yananyanyuka, wanang'ang'ania maushoga yanakuja juu zaidi, mambo ya ajabu ajabu yananyanyuka. Wanaume tunawapoteza kwa sababu tunawanyima ile nafasi yao. Na sasa hivi ile wimbi la baba wachungaji ndio linaharibu kabisa. Tubadilike wanawake, hebu tuwape heshima waume zetu, tuwapende, tuwahudumie.